Utakatifu ni wako, au umetakasika, au tunakutakasa. Zote hizo zinatafsiriwa, lakini wengi wamesema utakatifu ni wako, subhanak. Ndio yule aliyetunga kasida utakatifu ni wake, alompeleka mjawe usiku usiku toka msikiti wa mbali kutoka msikiti wa Maka kwenda msikiti wa mbali, eh? Alikuwa anaizungumzia habari ya miraji hiyo, ikasomwa kasida mashuhuri utakatifu ni wake. Wa minhu subhana, na ikiwemo neno subhana, sijui mnaikumbuka hiyo. Utakatifu ni wake alompeleka mjawe usiku usiku toka msikiti wa Maka kwenda msikiti wa mbali. Utakatifu ni wake. Du, mshesawe. Alompeleka mjawe usiku usiku toka msikiti wa Maka kwenda msikiti wa mbali. Ilionekana kama kasida ya washamba, lakini kasida nzuri sana. Utakatifu ni wake. Anazungumzia habari za Isra na Miraji bwana. Utakatifu ni wake alompeleka mjawe usiku usiku. Kaitafsiri usiku usiku kwa sababu Asra kampeleka usiku, halafu Lailan ni usiku, kwa hivyo akatafsiri usiku mara mbili. Na si Waswahili tukisema usiku usiku, maana yake ulikuwa ni usiku mkubwa huo. Kanijia usiku usiku, sawa, ukilirudia maana yake usiku mkubwa. Utakatifu ni wake alompeleka mjawe usiku usiku toka msikiti wa Maka kwenda msikiti wa mbali. Kule mwisho kule anaeleza mambo mengi. Mbinguni wakawasili kwa wakati na miadi, akasema Jibrili, sifiki huko Muhammadi, nenda wewe mwenye kibali, kaseme naye wadudi. Ati nenda wewe mwenye kibali, kaseme naye wadudi. Pana kazi hapo, mara watu watafikiri hata vifua vitapigwa. Mbinguni wakawasili kwa wakati na miadi, akasema Jibrili, sifiki huko Muhammadi, nenda wewe mwenye kibali, kaseme naye wadudi. Ati nenda wewe mwenye kibali, kaseme naye wadudi. Watu wa sunna wanasema Sheikh Msabbah hajulikani, mtu wa sunna, mtu wa bid'a, yote anayo. Ah, kama hili lina ubaya gani ya akhi? Hili lina ubaya gani? Mbinguni wakawasili kwa wakati na miadi, akasema Jibrili, sifiki huko Muhammadi, nenda wewe mwenye kibali, kasema naye wadudi. Na ndivyo ilivyotokea. Jibrili hakwenda, akamwachia Mtume sasa na akafika inda sidratil muntaha.